Tu message uniambie kuja na outfit mbili zinakaa hivi na hivi, nijipange mapema. Lakini huko nataka ning'are kuliko. Unaona? Hata si kuliko HARMONIZE, kuliko wewe. Director.
Ndo za kwake.
Inaonyesha wazi kabisa kwamba msanii HARMONIZE amepania kinoma noma. Msanii huyo alitangaza kwamba ataachia ngoma yake inayoitwa I Made It, ambapo mondani alimshirikisha rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda, lakini pia mwanamuziki kutoka nchini Kenya aitwaye BIEN wa Sauti Sol. Taarifa ambazo zilikuwa ni nzuri kwa mashabiki wa HARMONIZE. Sasa hatimaye kwa sasa yupo nchini Kenya kwa ajili ya kushuti video ya wimbo huo, yani kumalizia kipande kidogo cha wimbo huo kwa sababu alishaenda nchini Marekani na akashuti na Bobby Shmurda. Sasa hatimaye ametua nchini Kenya ili kumalizia video hiyo na mwanamuziki BIEN wa Sauti Sol. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii HARMONIZE kupitia Insta story yake pale ameshare video ikimuonesha akiwa yupo location kule nchini Kenya, akiwa yupo na director Kenny pamoja na BIEN wa Sauti Sol. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba video hiyo iko mbioni kutoka kama alivyosema, na amesema kwamba ataiachia tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka huu hapa wa 2024, yani kesho kutwa tu hapa tuweze kusubiria. Sasa watu wengi wana hamu ya kujua humo ndani ni kipi ambacho kimefanyika, kwa sababu Bobby Shmurda ni rapa mkubwa duniani kwa sasa na anafanya vizuri kinoma noma kule nchini Marekani, lakini pia BIEN wa Sauti Sol hakuna mtu yoyote ambaye ajui balaa lake kwa hapa Afrika Mashariki, na upande wa HARMONIZE pia na yeye ni moto wa kuotea mbali. Sasa ukiangalia hiyo combination utajua kabisa kwamba hapo moto lazima uwake. HARMONIZE anasubiriwa kwa hamu kinoma noma, kwa sababu mwanzoni alitangaza kwamba project hiyo ataiachia tarehe 26, lakini akaamua kuipeleka mbele na kusema kwamba ataiachia tarehe 30 kwa sababu ameenda kumalizia kipande kidogo cha video kule nchini Kenya na anataka aachie audio na video kwa pamoja. Ndio maana akaona ngoja amalizie kwanza hiyo video then aachie vyote viwili kwa pamoja. Ngoma inaitwa I Made It. Humo ndani yupo Bobby Shmurda, rapa kutoka nchini Marekani, na BIEN wa Sauti Sol kutoka nchini Kenya. Kwa hiyo kwa sasa ngoma inapikwa, ipo jikoni, muda wote ule mambo yanaweza kuwa shkopa. Sawa, story hapa mimi nimekuletea kutoka pale Konde Gang kwa wale ambao walikuwa wanauliza kwamba huko nchini Kenya HARMONIZE ameenda kufanya kitu gani. Sasa video ni hiyo ambayo nimekuwekea hapo kwenye screen yako ili uweze kuona HARMONIZE aloishare kupitia Insta story yake ikimuonesha akiwa huko nchini Kenya. Hapo yupo na BIEN wa Sauti Sol ambaye amemshirikisha kwenye huo wimbo wa I Made It, na hapo walikuwa wanashuti video ya huo wimbo. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment uniambie mtazamo wako, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.
Get tu message uniambie kuja na outfit mbili zinakaa hivi na hivi, nijipange mapema. Lakini huko nataka ning'are kuliko. Unaona? Hata si kuliko HARMONIZE, kuliko wewe. Director.
Ndo za kwake.